Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji NICKSON Clement KIBABAGE. Sote tunafahamu NICKSON Clement KIBABAGE ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga wa kushoto, bila kusahau mchezaji huyu ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la fullback namba 3. Sasa fahamu mchezaji huyu ameweza kuingia katika rada za wekundu wa Msimbazi, yani klabu ya soka ya Simba wameweza kuulizia kupata saini ya mchezaji huyu kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Sote tunafahamu kwa sasa NICKSON Clement KIBABAGE yupo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mkopo, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa sasa mkopo wake unaelekea ukingoni, ambapo Yanga Sports Club taarifa za ndani kabisa ni kwamba huenda katika dirisha hili kubwa la usajili wakaachana na mchezaji huyu NICKSON Clement KIBABAGE na kurejea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Sasa klabu ya soka ya Simba ikumbuke kwa sasa wana uhaba wa fullback ya kushoto, ambapo tunashuhudia kwa sasa Simba wanaforce kumtumia Israel Patrick Mwenda ambaye kwa upande mwingine inaonekana katika upigaji wake wa krosi apigi krosi kwa ufanisi kwa sababu ya yeye anapocheza mguu wake haustahili, yani anatumia mguu wa kulia alafu anacheza eneo la upande wa kushoto. Kwa hiyo Simba wameamua kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu NICKSON Clement KIBABAGE, wakiamini kwamba huenda huyu akawa mrithi sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye pia zama zake zinaonekana kuelekea ukingoni. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimnasa NICKSON Clement KIBABAGE basi watapata faida kwamba mchezaji umri wake ni mdogo, kwa hiyo anaweza kucheza Simba kwa muda mrefu. Sasa taarifa za kuaminika ni kuwa klabu ya soka ya Simba imeonyesha nia ya kutaka kumsajili beki wa Singida Fountain Gate NICKSON Clement KIBABAGE ambaye yupo Yanga kwa mkopo. Imeelezwa kuwa tayari Simba wameanza kufanya mazungumzo na Singida juu ya kutaka kumsajili mchezaji huyo ambaye mkataba wake na Singida utafikia ukomo ama unakwenda kutamatika mwaka 2025. KIBABAGE yupo Yanga kwa mkopo wa miezi 6 baada ya mkopo wa awali ulioanza Julai 2023 kufikia tamati na Yanga kuamua kuongeza mkataba mwingine alioanza kutumikia Januari 2024 na utafikia tamati Juni 2024. Ikumbukwe kuwa KIBABAGE alitua Singida Fountain Gate akitokea Mtibwa Sugar, ambapo Singida iligharamika zaidi ya milioni 100 kuweza kuinasa saini ya mwamba huyu NICKSON Clement KIBABAGE, mchezaji ambaye pia amewahi kucheza Difa El Jadidi ya nchini Morocco, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanakuja kwa kiwango bora na kasi kubwa. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimnasa NICKSON Clement KIBABAGE basi moja kwa moja mchezaji huyu atakwenda kusaidiana na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Ikumbukwe pia klabu ya soka Yanga mkopo ambao wameweza kuingia na Singida Fountain Gate wana uwezo wa kumnunua mchezaji huyu kama watavutiwa naye. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameweza kuweka wazi, wapo katika mazungumzo na klabu ya Singida Fountain Gate. Kama kila kitu kitakwenda sawa na Singida Fountain Gate watavutiwa na dau ambalo Simba wameweza kuliweka mezani, basi usishangae kumuona NICKSON Clement KIBABAGE akivaa jezi nyekundu na nyeupe, yani kuwa mwana Simba halisi kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu Simba wameweza kuvutiwa naye. Bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, taarifa za Simba kuitaka saini ya NICKSON Clement KIBABAGE katika dirisha dogo la usajili, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Lakini NICKSON Clement yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji hana timu yote kwake yeye ile ambayo itampa maslahi bora na itampa dau zuri, basi atakwenda kuitumikia. Kwa hiyo usishangae kumuona NICKSON Clement KIBABAGE akivaa jezi nyekundu, yani kuwa mnyama katika dirisha kubwa la usajili. Bwana, kama ni mwanafamilia ya Simba, taarifa za Simba kuhusishwa kutaka kumsajili KIBABAGE, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.